Mimi sigombani mabwana. Mambo ya kugombania mabwana kizamani. Mimi nitagombania mabwana, mimi mtoto wa mjini. Mimi naanzaje kugombania mabwana? Mimi siwezi kugombania mabwana, labda mabwana wanigombanie mimi. Una mambo ya kugombania mabwana kizamani bwana. Hey. Ah, we nani, hebu sema kwamba umekubuhu. Wewe usianze kuwadanganya wenzio huko. Wenzio hawajakubuhu kama wewe. Umesha kubuhu shogangu, nyosha maelezo kwamba mimi nimechoka kutendwa. Kila ninayepata mimi ananitenda, nimeshahangaika na mabwana A to Z, wote wanahangaikaje? Sipati bwana alotulia. Nyosha maelezo. Shogangu mwanzo anamwambia gombani mabwana, yeye hajazoea mambo ya kuhangaika. Ungunja ngunja hajagomba, yani hajazaliwa nao. Sio shida zake hizo mambo za kuhangaika, kesho ana Juma, kesho ana Hasani, kesho kutwa Bakari. Aka yeye anatuliaga na mwanaume mmoja. Kwa watu waliotulia ndio unakuta yeye hapa hapa yeye anagombania. Hataki mambo ya kubadilisha dudu. Wewe ushazoea kubadilisha dudu, unyoshe maelezo. Usiwakomaze watoto wa wenzio, wenzio bado wadogo. Wewe endelea kuhangaika mama. Endelea kuhangaika, ndio ulichozoea. Wewe kazi yako kuhangaika. Usiwe kwanza wenyewe anakutaka. Wenyewe akishapiga wanaenda zao, wanajua wewe sio shida zako tu. Kesho una Bakari, kesho una Juma, kesho kutwa una Hasani, kesho kutwa nani, ndio mambo yako bwana. Usiweze kuwakomaza wenzio hapo. Mimi sigombani mabwana, wewe unawazimwe. Watu waliotulia, shoga yangu, ukaenda kuingia kwenye nafasi zao wanagombania. Hawajazoea leo kukaribisha Juma, kesho kambeba Hasani. Kupima size sio shida zao. Wao wanarizika na wanaume zao. Ndio maana ukienda kujiingiza wewe kibongo lozoea kuhangaika, shoga yangu mnabambana. Sio kama unaelewa.